Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein na mengi tunakujuza kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amewaambia watu wa Magharibi kwamba ni bora waende kuzimu kuliko kuiambia Urusi kupunguza silaha zake za nyuklia. Rais huyo amesema kuwa nchi ya Urusi ina makombora mengi ya nyuklia kuliko hata nchi za NATO na wanataka kupunguza idadi ya silaha zao, na hivyo Urusi kinadharia tayari itakuwa tayari kurusha silaha za atomiki ikiwa uadilifu wake wa eneo utatishiwa. Hii ni kauli ya mara ya pili anayoirudia Bwana Vladimir Putin, na hata siku ya jana msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Bi Maria Zakharova alirudia kauli hii ya Bwana Vladimir Putin, na wakati huu Bwana Putin anairudia tena. Putin wa Urusi anasema kwamba nchi yake kinadharia ipo tayari kurusha silaha za atomiki ikiwa uadilifu wa nchi yake utakuwa ukitishiwa. Kulingana na yeye Putin akiziambia nchi za Magharibi, akiziambia kwamba ni bora waende kuzimu, lakini si kupunguza kwa silaha zake za nyuklia kama ambavyo wanataka wao. Nchi za Magharibi zilitoa rai kwa Baraza la Usalama la Kimataifa kwamba Urusi ina vichwa vingi vya nyuklia na hivyo inapaswa kuvipunguza. Na rais wa Urusi akizungumza katika kongamano la kiuchumi la kila mwaka la St. Petersburg amesema tuna makombora mengi ya nyuklia kuliko nchi za NATO na wanataka kuzipunguza na waende kuzimu, hatuwezi tukazipunguza. Hata hivyo, matamshi hayo yenye midomo michafu isiyo kawaida kama inavyoitwa na watu wa NATO inakuja wakati wa hotuba ya saa 3 katika hafla hiyo iliyopewa jina la Russia's Davos, ambayo mwaka huu ilishirikisha watu hodari wakirarua mipira ya tenis kati ya wachezaji wa ajabu ajabu. Putin alisema sehemu ya kwanza ya silaha za nyuklia imeshawasilishwa huko Belarus na mchakato huo utakamilika ifikapo majira ya joto, kwa maana mwezi wa Julai. Itakuwa ni mara ya kwanza Moscow kusambaza silaha za nyuklia nje ya mipaka yake tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Urusi iko tayari kinadharia kurusha silaha za atomiki kama watu wa NATO wataeneza chokochoko zao katika mipaka yetu, Putin alisema. Rais huyo wa Urusi amekuwa akizungumza katika kongamano hilo na anasema kwamba ni wakati sasa nchi hizo za Magharibi zinapaswa kujua kwamba kama watahitaji kupeleka silaha kama vile ndege za F-16, Moscow inaweza kuziharibu moja kwa moja silaha hizo, na kutokana na mifumo mingine ya silaha ilizokuwa nazo ni wazi tayari wameshaifahamu teknolojia iliyotumika kuzitengeneza ndege hizo za F-16. Anasema ndege za F-16 zitaungua kama mizinga yao, alisema, akimaanisha mashambulizi ya Urusi kwenye mizinga ya Leopard 2 ya Ujerumani. Ikiwa ziko katika vituo vya anga katika nchi zingine lazima zinatumika Ukraine, basi itabidi tufikirie kwa uangalifu ni wapi pa kuzipiga. Washirika wa Magharibi wa Ukraine ikiwa ni pamoja na Uingereza wanawafunza marubani wa ndege za kivita za kizazi cha 5 na kuwasilishwa kwenye uwanja wa vita ndani ya miezi 6. Wageni katika kongamano hilo ambalo hapo awali lilijumuisha wafanyabiashara wakubwa wa nchi za Magharibi walitolewa hasa kutokana na washirika wachache wa Urusi waliosalia zikiwemo nchi kama vile Cuba pamoja na Syria. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni rais wa Algeria na mwenyekiti alikuwa Dimitri Simes, raia wa kabila la Urusi wa Marekani, ambaye amekuwa mshangiliaji wa Kremlin baada ya hapo awali kumshauri Richard Nixon kuhusu masuala ya kigeni katika sehemu ya awali ya hotuba ya Putin ya dakika 75. Wageni kadhaa walionekana wakiwa wamefumba macho kutokana na namna wanavyoogopa maneno ya Bwana Vladimir Putin, hasa alivyotaja juu ya kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwa na chokochoko za watu wa NATO, lakini pia baada ya kusema kwamba ndege za F-16 atazirarua kama walivyoharibu mizinga ya Leopard 2 iliyotoka huko Ujerumani. Kila mtu alikuwa ameombwa azime simu yake ili kupunguza hatari ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Lakini pia anasema kurarua mipira ya tenis kwa mikono mitupu miongoni mwa juhudi kadhaa za kuburudisha au kuwavutia wajumbe ili kuwaonyesha kutoka kwa askari wa miamvuli wenye michirizi wakiwa wamevalia fulana za mistari ya beret. Mwanaume mmoja baada ya mapambano ya muda mrefu aliharibu mpira wa tenis katikati katika mikono yake mitupu kabla ya kukunja chuma juu ya kichwa chake.
Hii sio geni na ni katika kuwafurahisha walio katika mkutano huo. Na kubwa zaidi ni kwamba wakati huu Urusi inaendelea kufanya mashambulizi kama ambavyo Bwana Putin amesema. Na katika kipindi cha maswali na majibu, Putin alisema Ukraine haina nafasi ya kufanikiwa katika kukabiliana na mashambulizi yake. Anasema kwamba hasara zao ni kubwa sana, hata zaidi ya 1 hadi 10 ikilinganishwa na hasara za jeshi la Urusi. Amesema kuwa Ukraine hivi sasa karibu itaishiwa na silaha inazozitengeneza ndani ya mipaka yake na ile inayotegemea kutoka nchi za NATO. Italazimika kutegemea kabisa michango ya nchi za Magharibi. Kila kitu wanachopigania na kitu wanachotumia huletwa kutoka nje, alisema. Pigana kwa muda mrefu hivyo. Wakati huo huo, imeibuka kuwa Kremlin itatoa bonus za pesa taslim hadi paundi 2800 kwa wanajeshi kwa kuharibu mifumo ya silaha za Magharibi za Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba bonus kubwa zaidi zitakuwa zikitolewa kwa wanajeshi wa Urusi ambao watakuwa kazi yao kubwa wamepewa ni kuharibu kwanza mifumo ya silaha iliyotoka katika nchi za Magharibi ikiwemo ni pamoja na Marekani. Inadaiwa kwamba hili limeshaanza na wakati mwingine inadaiwa kwamba ni muda ambao wanajeshi hao wameanza kuharibu mifumo, hasa kuingilia katika maghala ya silaha yaliyoletwa na nchi za Magharibi. Na hii ndio kazi kubwa ambayo wakati huu Warusi wanaifanya. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kikubwa tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein.